Na mimi nafikiri Watanzania hasa wale wanaopenda kutulaumu sana, kutulaumu bila kujua kwamba kwanza tunafanya research sisi wenyewe bila funding yoyote, tunajituma against. Unakuta serikali imeleta pale wakurugenzi, makatibu wakuu, si nini, wasomi mbalimbali wameandika vitu ambavyo unakuta ni utoporo, tunavichambua sisi wenyewe usiku kucha, watu hawalali, wanafanya jitihada, wanakuja wanawashauri, hawasikii. Na haya mambo sasa yanaenda kugonga ukuta, najua Lissu atakuwa ameyazungumza, lakini nilitaka nianze na mambo mawili ya muhimu sana. Jambo la kwanza la muhimu ni kwamba amelizungumza mzee Lala Salama. Kuna crisis kubwa sana ya masuala ya energy, na unakumbuka hata siku ile nilizungumza kwenye space yako hapa hapa. Kuna swala la energy crisis Ulaya lililosababishwa na vita ya Ukraine na Russia.
Ndio.
Na vile vile kuna crisis kubwa sana ya masuala ya chakula ambayo inakwenda pia kusababishwa na vita hii na mabadiliko ya tabia nchi kwa pamoja. Ukiangalia Ulaya wanasukuma sana mabadiliko ya matumizi ya aina ya nishati kutoka kwenye fossil fuels kuja kwenye renewable, hii wanayoita nishati jadidifu. Lakini ukiangalia kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na carbon emission imeisha haribu sana dunia. Sehemu ambazo mvua zilikuwa zinanyesha sana, leo mvua zinanyesha kidogo sana. Sehemu ambayo labda mvua zikija tena zinakuja kwa wingi sana, kuna mafuriko makubwa sana, kwa mfano Nigeria na baadhi ya maeneo, na ni sehemu ambayo hazijawahi kutokea mafuriko. Nyumba zinazama, vyakula vinaharibika, mali za watu zinateketea kwa mafuriko. Sehemu ambazo mvua watu walikuwa wanalima wanavuna, leo hawavuni kabisa. Kwa mfano Maria, unajua kanda ya ziwa huku kwetu, juzi nilikuwa sehemu moja inaitwa Masumbwe, si Magu, wapi wapi. Sasa hivi unakuta watu wanapalilia mpunga na waliochelewa sana sasa hivi unakuta mpunga wao wameshapanda.
Ndio.
Sasa hivi watu hawajalima hata kulima kwa sababu hakuna mvua. Sehemu kidogo tu ambayo mvua zinaendelea kunyesha ni kule kwetu Tarime, kwa sababu kule mvua huwa ni nyingi, ndio kanda ya ziwa hii karibia yote ndio sehemu kidogo tu ambayo mvua zinanyesha. Kwa hiyo kuna crisis kubwa sana ya chakula, na mind you Maria, Africa as a continent tunategemea 85% ya chakula kutoka kwa kuimport kutoka Marekani, kutoka Asia, kutoka Europe na nisi.
Ndio. Ndio.
85% ya chakula kinachotumika Afrika kinakuwa imported. Sasa ukija specifically kama sisi kila siku huwa narudia hili jambo, sisi tunaagiza kwa mfano ngano tu 90% tunaagiza ngano kutoka hadi Saudi Arabia jangwani. Sisi Tanzania ambao tuna ardhi hektea milioni 29 arable, tuna maji. Sasa leo tuko kwenye crisis ya hayo mambo niliyosema. Mzee Dar es Salaam amezungumza vizuri. Kwa hiyo wazungu kutokana na crisis ya energy kwao kule, na watu wanaingia kwenye winter. Unajua nyumba za Ulaya lazima sasa hivi zipigwe heat kwa sababu watu wana freeze, haiwezekani hata kugusa maji kufanya bila kuyachemsha.
Ndio.
Ni energy, ni energy. Pamoja na hayo wanajua kuna crisis kwa sababu nchi kama Italy ilikuwa inategemea gesi ya asilimia 40 na kitu kutoka Russia, tuseme nchi zote Ujerumani na nini. Kwa mfano Ujerumani imetoa subsidy sasa hivi, imetoa subsidy karibia trilioni 2 euro kwa ajili ya kusubsidize energy, kupunguzia watu gharama ya kununua umeme kwa sababu hautagusika. Viwanda vingi ambavyo vinategemea umeme mkubwa sana vitafungwa Ujerumani kwa muda, kwa hiyo hata production yake itakuwa chini. Vitu vingi bidhaa nyingi tunazotegemea za viwandani kutoka nje zitakuwa very expensive. Kwa hiyo tutakosa chakula, tutakosa ambacho kwa mfano Maria, nimesema tunategemea 90% ya ngano kutoka nje. Ukiangalia karibia kwenye hiyo ngano 90%, 70% inatoka kati ya nchi ya Russia na Ukraine. Tangu mwezi wa pili Ukraine wako kwenye vita na Russia. Kwa hiyo ukiangalia, nikisema ngano ni familia chache kuna kucha mpaka usiku hawajagusa mkate, hawajagusa chapati, hawajagusa, yani ndio staple food kwa Tanzania. Na kwa sababu hakuna mchele, hawa watu walioko madarakani kina Mwigulu, je, wanakaa wakayajadili haya? Wao wakikaa wanajadili ni jinsi gani tuna empower polisi kudhibiti Chadema isifanye mkutano. Mambo ya ajabu ya hovyohovyo ndo wanajadili. Wanajua geopolitics za dunia zitakavyotuathiri sisi, kuanzia kwenye masuala ya nishati, kuanzia kwenye masuala ya chakula, kuanzia kwenye masuala mengine yote na importation kubwa tunayofanya ya bidhaa. Kwa hiyo kuna crisis, na kama hao watu wa Sweden na nchi nyingine za Ulaya zimeanza kufunga misaada, ni kwa sababu hawatakubali kutoa hela zao kuja huku wakati wananchi wao wanaandamana kule kuondoa serikali. Serikali ya Italy ilikuwa imeondolewa. Mnaofuatilia jana France, watu walikuwa wameandamana kwa sababu hiyo hiti wanayopata kutokana na vita ya Urusi na Ukraine ni kubwa mno. Kwa hiyo hawatatoa hela kuja hapa kwenu kuja kuwasaidia wakina Mwigulu wakanunue magari wakafanye nini. Kila siku unaona kama leo waziri mkuu alikuwa sijui Korea, anatuambia ameenda tu amepewa bilioni 300. Mwigulu alituambia juzi wamepewa trilioni 4.9. Wao kila siku tu ni kutuonesha mikopo na nini wanazopata. Kwa hiyo kuna crisis hapa mbele kubwa sana inakuja, kubwa sana. Sasa hilo ni jambo la kwanza ambalo nilitaka nilizungumze Maria, alafu nitajenga hoja zangu around hapo. Jambo la pili,
Ndio.
ili kuwekana sawa, juzi nimemsikia na actually leo kuna matatizo makubwa sana ya nishati Tanzania. Umeme unakatika kila siku. Januari Makamba hajawaambia Watanzania kwa nini umeme unakatika, hajatuambia kama tuko kwenye mgao wa umeme, lakini kila siku umeme unakatika. Kuna watu maisha yao yanategemea umeme, wana saruni, wana nini, wana nini, ili walishe watoto wao. Januari umeme ukikatika nyumbani kwake, jenereta la serikali itawaka, mafuta ya serikali yataingia kwenye jenereta na mshahara wake uko pale pale. Kijana wa mtaani ambaye anategemea saruni, umeme ukikatika, watoto wake watalala njaa, na bado ataambiwa alipe tozo ili ikamnunulie Januari mafuta kwenye jenereta na ikamnunulie mafuta ya gari na ikamlipe mshahara. Mambo ya aina hii hayawezi kuendelea kukubalika. Kuna tatizo la maji Dar es Salaam. Anatoka mkuu wa mkoa anawaambia Watanzania kwamba maji yamepungua kwa sababu Ruvu sijui maji yamepungua kutokana na ukame. Hilo ni swala ambalo liko nje ya uwezo wa serikali. Mtu anayesema hivyo ni mjinga kabisa, hapaswi kuwa hata mwenyekiti wa kitongoji, kwa sababu kuna nchi hazina mto Ruvu, lakini watu kwa mfano Jangwani wana maji muda wote. Hii nchi maji yanayopotea kwa mvua yakinyesha hayawezi kutunzwa ni mengi mno. Lakini licha ya hivyo, hii ni nchi ambayo tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria, actually hatupaswi kuwa na tatizo lolote la chakula au maji kwenye nchi hii kwa jinsi ambavyo Mungu ametujalia. Hapo hujagusa mito wala nini, maziwa tu peke yake. Na huyu anasema, nimemsikia shehe mmoja anasema tuombee mvua. Ni kama watu fulani wanaenda pale Inyara wanaitwa eti viongozi wa dini, na watu wamekuwa wanasema tusiwaguse, tusiwaguse. Tusipowaambia watu ukweli, nchi hii itaangamia. Wameenda pale Inyara, ajali zinatokea pale Inyara, Maria, kwa sababu ule mteremko ni mbaya na ile barabara ni finyu.
Ndio.
Kinachohitajika ni kutengeneza miundombinu, kupanua ile barabara, kuweka four way, Gari zingine zipite upande ule na nyingine zipite upande huu, tutakuwa tumekomesha ajali. Lakini eti watu wanaenda kuomba kwenye eneo ambalo wanajua barabara ndio inasababisha ajali, eti wanaenda kuomba Mungu azuie ajali. Mimi nimesoma hata Biblia hiyo, hata wakina Mfalme Daudi walikuwa wanapigana vita, wako vitani, wanaomba Mungu tusaidie, lakini wako vitani, hawakukaa nyumbani wakasema Mungu tusaidie, tuko vitani, tuko nyumbani tuwashinde Wafilisti. Hapana, wako vitani, wanapambana huku wanamuomba Mungu. Leo watu wanafanya uzembe, barabara mbovu, wanafuru wa Tanzania kwamba barabara mbovu inayosababisha ajali eti wataiombea ajali isitokee. Ya mambo ya wapi haya? Watu wanakuja eti wanaomba eti tuombee maji, badala waseme uzembe wa serikali wa kushindwa. Dar es Salaam ilikuwa na watu milioni 9, ilikuwa na watu 900,000 miaka ya 60. Leo Dar es Salaam ina mamilioni ya watu, miundombinu ya maji ni ile ile. Wewe unakuja kuomba kwamba watu wawe na maji wakati hujaleta maji kutoka kwenye ziwa na kuyaleta hapa. Watu ambao hawapati mvua kabisa Misri wanapata maji. Watu ambao hawapati mvua Saudi Arabia na nchi nyingine zote wanapata maji. Leo sisi ambao hata Botswana hapa chini maji yanapita karibia sehemu kubwa jangwani, yanaenda kutafuta kijiji kimoja huko, watu wanapata maji. Sisi watu hawana maji Dar es Salaam kutokana na uongozi mbovu. Sasa mambo ni mengi Maria, kuna mambo ya kikosi kazi, kuna nini, kuna nini, mambo tundo ya hovyo sana yanayoendelea. Sasa kutokana na hilo, kuna spin masters na watu wanaofanya kazi ya serikali mnawajua, wanajaribu kuleta ajenda za hovyo, wapotoshe watu kutoka kwenye ajenda hizi. Mimi ningewasihi wapigania mabadiliko na wapigania haki tu focus kwenye ajenda za muhimu. Hawa wengine wanaogongana na ukuta msihangaike hata kuwajibu. Ni watu ambao hawajulikani hata vitongojini huko, hawana hata watu huko kwenye vitongoji. Kwa hiyo wanataka watutoe kwenye reli, tushindwe kujadili haya mambo ya msingi ya muhimu, tuipe serikali lilifu ambayo wanaitumikia. Watu wanaotumiwa na serikali hii iliyoshindwa wanataka kututoa tusiibane serikali ambayo imeshindwa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo Maria, na mambo mengine mengi ambayo ningeweza kusema, lakini niseme kuna matatizo na hapa mbeleni. Kwa mfano Mzee Lala Salama anasema nchi za Scandinavia hizo zinafunga hiyo misaada, na hao watu ndio wanatupa msaada. Alafu Mwigulu anaendesha V8, waziri wake wa hiyo nchi anayekupa msaada anaendesha baiskeli. Ni wenda wazimu tu, hawatakubali kuendelea kukupa hela wewe uje kununua V8, wewe uje kutumia vibaya, wakati wao wanajitesa kule. Kwa mimi nafikiri hata wanachofanya hivyo kitarudisha watu kwenye kufikiri. Na nchi hii haina tatizo lolote la kuweza kupata njaa. Njaa yoyote itakayotokea kwenye nchi hii ni njaa ya kutengenezwa na viongozi, kama vile umaskini wa Watanzania ni wa kutengenezwa na serikali ya CCM. Kwa sababu Maria, azimio la Malabo, wakuu wa nchi walikubaliana kwamba tutenge 10% ya bajeti ya nchi kwenye kilimo, ambayo bajeti ya nchi tungekuwa tunatenga trilioni 3 mpaka 4 kwenye kilimo annually kwa ajili ya kuchimba, kutengeneza irrigation schemes, kwa ajili ya kufanya utafiti. Waulize kama hata muulize hata Bashe, mna sehemu ya kufanyia utafiti wa mbegu kama kule Ukiriguru zilizokuwepo zilizofunguliwa na Mwalimu. Ukienda juzi nilienda kutafuta mbegu ya ng'ombe pale Tengeru, hawana hata mbegu ya nani. Unawauliza hata mbegu ya majani Brachiaria tu, imebidi niagize majani ya Brachiaria kutoka Misri, kutoka Kenya. Sisi hatuwezi hata kutengeneza nani. Sasa hivi vitu havitokei kwa miujiza. Wewe huwekezi kwenye kilimo, usitegemee utavuna, usitegemee utauza, na dunia inaingia kwenye crisis ya chakula. Kwa hiyo Tanzania tungeweza kabisa kuuza chakula. Ukisoma takwimu za Pakistani mwaka juzi waliuza mchele wa dola bilioni 2.5 nje ya nchi yao, ambazo ni trilioni 5, na dunia itaendelea kuhitaji chakula. Kwa hiyo tutaingia kwenye crisis ya chakula, tutaingia kwenye crisis ya energy, na tutaingia kwenye crisis ya energy Maria, kwa sababu tuliwaambia hawa watu hawakutusikiliza.
Ndio.
Rudini kwenye hotuba ya kambi rasmi ya upinzani kwenye kamati wakati wa bunge la bajeti ya mwaka 2017-18 na 2018 19 wakati tunajadili bwawa la Stiegler's Gorge kuanza kujengwa. Na leo kama tumeingia kwenye mgao huu wa umeme, wanaogopa kusema kutokana na maji kupungua kwenye mabwawa labda ya Hale, Nyumba ya Mungu, si na nini na Kidatu, watuambie hilo bwawa la kwao wanalojenga la megawati 2115 watatoa wapi hayo maji ambayo hayatapungua humo? Watakuwa wanachota na mapipa wanaenda kujaza au watafanyaje? Kwa sababu we warned them, tuliwaambia kwamba kwenda kwenye hydro tena ambayo imetusababishia matatizo ya kukosekana kwa umeme mpaka tukaingia kwenye Marichmond na Madoans ni hatari, na tukawapa option, tukawaambia angalieni, kwa mfano Maria, wakati huo bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa, lilijengwa kwa gharama ambazo wao wenyewe walisema ni kama trilioni, haijawahi kuwa wazi, walisema kama trilioni 9, lakini wakati wanasema hilo bwawa trilioni 7 mpaka 9, jimbo la Gujarat la India, nitakutumia hiyo linki uibandike hapo,
Ndio,
lilikuwa linajenga mradi wa gigawati 5 ambazo ni megawati 5,000, megawati 5,000 kwa dola bilioni 3.8 ambazo ni kama trilioni 7 point something. Wakati huo huo mradi wetu ni megawati 2115. Wao walikuwa wanajenga megawati 5,000, double, mara mbili ya mradi wetu, na kubaki megawati karibia 400, double, mara mbili ya mradi wetu, kwa pesa pungufu kuliko ambayo ilikuwa inaenda kujenga huo mradi. Tukawaambia tuna umeme wa geothermal Ziwa Ngozi, nendeni muinvest pale. Tukawaambia nyie mmetoa watu kule Lindi na Mtwara, mkawapiga mabomu mkawaumiza ili muwekeze kwenye gesi. Magufuli alikuwa cabinet minister, hakuwahi kudissent popote kwenye karatasi yoyote ambayo ni official kwamba yeye hakukubaliana na mradi wa gesi. Mmekopa Exim Bank of China kujenga huo mradi, mkatuambia sasa masuala ya umeme yatakuwa historia na tutaanza kuuza nje. Kwa wale mnaokumbuka, kuna quote ya muhimu sana ya Profesa Muhongo, anasema kufikia mwaka 2016, I think 16 au 15, tutakuwa tumeanza kuuza umeme nje ya nchi. Tukawaambia kwa nini msiendeleze Kinyerezi 2 na 3 extension? Kwa nini hamwendi kuendeleza miradi hiyo ya gesi huko chini? Mnapiga bautani, mnaenda kuanzisha jambo jipya kabisa ambalo gharama yake ni kubwa na litachukua muda. Wakatuambia litaanza mwaka 2020. Magufuli alikuwa anasisitiza, halikuanza. 2021, hata baada ya Rais Magufuli kuondoka, tukaambiwa na Majaliwa huyu kwamba 2021 litaanza. Leo Januari amesema sina sikumbuki alisema lini, lakini anasema kama 2023 au 24.
Nadhani ni 24, ameisogeza tena.
24.
I'm not sure.
Yeah.
Yeah, watanirekebisha.
Kwa hiyo huu mradi tuliwaonya tukawaambia, kwa nini msiwekeze hata kwenye wind? Kwa sababu kama watu wanawekeza India umeme wa sola mkubwa, kwa sababu kama kweli sisi tunaongea kuhusu renewables, kama shida yetu ilikuwa ni kuwekeza kwenye renewable, tungeweza kuwekeza kwenye wind. Tuna umeme, tuna upepo mkubwa sana Same, tuna upepo mkubwa sana Makambako, tuna upepo mkubwa sana Singida kwa Mheshimiwa Lissu, ambao uko surveyed. Hata kulikuwa na kampuni ya inaitwa Upepo ilikuwa imetaka kuwekeza pale, bureaucracy imekuwa kubwa, walikuwa wanaenda kuzalisha karibia megawatt 1000. Kulikuwa na kampuni karibia 6 ziko tayari kuwekeza umeme wa upepo wa wind huo wa upepo, lakini kumekuwa na bureaucracy na tukaenda kuwekeza kwenye mradi mkubwa kama huo.
Ambao huu mradi ni white elephant kwa sababu kulikuwa na wizi, na leo tumewekeza mradi mkubwa hivyo kwa feasibility study iliyofanywa kipindi cha Mwalimu mwaka 75. Kwa hiyo water budget ambayo ilibajetiwa kwenye kuendesha huu mradi sio maji yaliyopo leo, kwa sababu wakati wana budget hivyo idadi ya watu Tanzania ilikuwa kama milioni 10 na kitu tu au 20. Leo tuna watu milioni 60 na inawezekana ni wengi zaidi hata milioni 80. Upstream huko watu wamejenga, mito iliyokuwepo imekauka na hakuna anayehangaika kureserve vyanzo vya maji. Maria, I dare to say, sidhani kama hao watu wanajua wanapoipeleka hii nchi. Sijui kama wana plani na wanajua tunaenda wapi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tuko kwenye crisis, na crisis yote iwe ya kukosa maji, hakuna kitu ambacho kimesababishwa na nature, ni uongozi tulionao. Bado tuna maji mengi ambayo watu wetu wanaweza kupata, bado tuna uwezo wa kuzalisha umeme, bado tuna uwezo wa kujizalishia chakula cha kutosha na tukauza. Tatizo tulilonalo ni kwamba tumekuwa na uongozi mbovu ambao unajijali, unajali maslahi yao na starehe zao kuliko jinsi ambavyo wamewekeza kwenye kuendeleza watu wetu, kwenye kuhakikisha watu wetu wanapata chakula na wanaondokana na umaskini. Kwa Maria, let us focus kwenye haya mambo, na haya ndio mambo ya kupigia kelele. Tuache watu wanaopiga kelele kutaka kupambana na Chadema left, right and center. Hawa ni watu ambao wanataka kutuondoa kwenye reli. Hatuwezi kujadili vitu peti tukaacha mambo makubwa ambayo yanatukabili sasa hivi.